Wabongo, rafiki yako nimempatia kazi. Mpaka sasa ni siku ya 5 na hela yake yote nishampa. Sasa mwambie ukimwona hela yangu hailiwi.
Nachokiongea kwa sahihi sana basi. Lakini usichokijua sana usiku
Usiku wa kiza maana yake nini?
Shafariki dunia.
Yule dogo janja?
Wewe unamjua wewe. Na maana siku 3 zilizopita hizi msiba tumemaliza juzi. Na maana hiyo kazi takuja kuimaliza mimi.
Sawa ndugu yangu. Pole sana.
Shakuwa.
Yule dogo janja.
Nyateu,
Naam.
wataka kufanya nini kwa mlinzi wa jini Kisamaki?
Nataka kumfunua kujua yeye ni nani, lakini sio kwa ubaya.
Hapana, haitakuwa jambo la busara kumfunua mlinzi wa jini Kisamaki. Acha mara moja.
Sidhani kama jini Kisamaki atakasirika, maana nataka kumfunua, lakini sio kwa ubaya.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata.
Mke wangu, kulikoni? Unakimbia nini?
Mama, mama, mama kafika.
Mama amefika?
Ndio, ndio mume wangu.
Mwanangu, wahenga wanasema mkubwa hakosei, lakini mimi siamini usemo wao. Najua nimeteleza, nimekuja kwako kukuomba msamaha.
Sawa, nafurahi sana kama umeyajua makosa yako mama yangu, lakini kama nilivyokueleza pale awali kuwa mabaya unayoyafanya unanikosea mimi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naweza nikakusamehe kwa sababu ni mama yangu, lakini umekumbuka kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hapana, Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe mpaka nikaombe msamaha wale wote niliowakosea.
Kweli nimeamini maneno ya wahenga. Hakuna binadamu anayejua mapungufu yake, lakini leo mama yangu najua mapungufu yako.
Na mimi nimekusamehe.
Asante sana mkwe wangu kama umenisamehe, ila nimekuja kuna tatizo.
Tatizo?
Tatizo gani?
Ndugu yangu Nguzo, mimi nimefiwa ndugu yangu.
Naam. Na nani tena?
Nimefiwa na shemeji yangu ndugu yangu. Na hivi tunavyoongea mwili upo hospitali.
Chanzo nini?
Chanzo cha kifo chake mimi wala sifahamu, ila tunasubiri majibu ya madaktari ndugu yangu Nguzo.
Basi sawa, hamna tatizo. Wewe ni ndugu yangu kabisa wa karibu, siwezi kukutupa kwenye hili. Kwa hiyo hili ni jambo letu, tutahakikisha tunapambana nalo kwa hali na mali. Msiba ni wetu, sijali.
Ila sasa sijajia hivyo ndugu yangu. Nilikuwa nataka unisaidie kama utakuwa na akiba hata 50,000 ndani uniazime ili nisiende kufezeeka ndugu yako Nguzo, kwa sababu mimi kama shemeji inabidi uonekane mchango wangu ndugu yangu Nguzo. Unanisefu vipi?
Ndugu yako bwana, mimi sikufichi. Hivyo unavyoniona hapa nilipo, nipo mweupe mweupe kabisa. Na hivyo leo hii ninavyokuambia, tangu asubuhi sijafanya kazi. Hivyo chombo kuna kijana nimemwachia hapo aenda kabishabisha kidogo, ili tuone jioni atarudi katika hali gani. Akirudi vizuri kidogo, ndugu yangu, nitakustendia. Ehe, dogo mwenyewe ndio huyo hapa anapiga simu. Halo, amepata ajali wapi?
Na imani tupo kwenye dunia nyingine, na nimeona wafu wengi hapa, ila sikuridhika nao. Nimekuchagua wewe ili nikueleze ukweli wangu nilionao. Mimi nimetokea kukupenda sana.
Hivi Shida, una akili wewe kweli? Tutapendanaje? Toka lini umeona nafsi zinapendana? Eh? Na tunawezaje kufanya? Na ingali sisi tumekufa.
Kwa nini unasema hivyo? Ina maana wewe huna hisia?
Sio hisia tu, hata njaa sina.
Okay, sawa. Mimi nakupa muda wa kufikiria, kisha nitarudi kwako kufuata majibu yangu. So nitajua mimi nitafanyaje au nifanye lipi ili wewe uwe na hisia na mimi.
Okay. Ikawe.
Wewe kwa nini umetoka kule umekuja kukaa huku? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila kuna kitu nawaza bado sijapata jibu.
Kitu gani hicho unachofikiria? Niambie, huenda naweza nikakusaidia.
Nilisikia majini wakizungumza kuwa wameleta nafsi zingine huku. Sasa najiuliza, dunia nzima ndo tumekufa sisi tu?
Hapana, sio wote. Nitakupeleka huko, utaenda kuona kila nafsi ambazo zimekufa bila hatia. Kuna marais, kuna wabunge na watu wengine pia.
Haya, sawa.
Basi vizuri kama umenielewa. Naomba unyanyuke twende kwenye himaya tukasaidiane kazi.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata.
Mwanangu na mkwe wangu, mimi mama yenu sina muda mrefu nitatoweka ndani ya uso huu wa dunia.
Unamaanisha nini mama?
Namaanisha kwamba nitakufa.
Mama, sishtuki na kufa kwa sababu kila binadamu atakufa, lakini hakuna binadamu anayejua tarehe yake ya kufa.
Hapana, sitokufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bali kwa wale watu ambao niliwapotezea kibatari chao.
Usiwe na wasiwasi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukukuta. Na ukweli wa hiko kibatari mimi wote na ufahamu. Kibatari hiko ni cha marehemu baba yangu.
Mwanangu, kumbe kibatari cha marehemu baba yako? Utawezaje kuwazuia watu hao ambao wanataka kuniua mimi wakati wale watu wanatumia nguvu za giza?
Hakuna nguvu inayoweza kushindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nipo kwa ajili ya kuwakomesha hao wanaogombania ndizi wakati mgomba sio wa kwao, maana kinagombewa na himaya ya majini pamoja na hiyo himaya wanaojiita eti himaya ya watu wa kibatari. Sasa nitawanyoosha. Hivyo kuwa na amani mama yangu. Hakuna nguvu yoyote ya giza inayoweza kukaribia kutoka muda huu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Acha mimi niondoke nikapumzike.
Muda wa vita. Vita ni vita.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata.
Nguzo.
Shikamoo bibi.
Marahaba, naona una mawazo. Unawaza pikipiki yako.
Ni kweli kabisa bibi. Pikipiki yangu mpaka hivi sasa sijui kabisa ilipo. Maana mara ya mwisho nilimwachia Daiwaka rafiki yangu, lakini nikaja kupigiwa simu nikaambiwa kwamba amepata ajali. Nimejaribu kufuatilia fuatilia vituo vya polisi vyote, lakini sikufanikiwa kabisa kuipata pikipiki yangu.
Pikipiki yako haijaibiwa. Nifuate mimi.
Wewe ndio unaweza kunisaidia kwa hili ninalotaka kukuambia.
Kitu gani hicho? Hebu niambie.
Nataka unisaidie ukaongee na Malkia niweze kurudi duniani.
Duniani ukafanye nini?
Nataka nikalipe kisasi kwa mtu ambaye alionisababishia kifo changu.
Sawa, nitajaribu kufikisha ujumbe wako, ila sidhani kama itawezekana, kwa sababu huku hakuna nafsi iliyowahi kuja ikapata kutoka. Ila nitafikisha ujumbe wako, lakini usiweke matumaini kama itawezekana, kwa sababu kiendacho kwa mganga akirudi.
Malkia, kama nilivyokuambia jinsi Bonge alivyoganda, hatembei, hasogei.
Malkia, wewe unashaka wakati mwenzetu tupo kwenye tatizo.
Jini Idrisa, kuna vitu vingine vinafurahisha. Je, wewe uone? Ila tutafute suluhisho la kumgandua.
Ila Malkia, mimi ningeona sasa hivi ingekuwa ni muda sahihi wa kuchukua kibatari, kwa sababu tulikuwa tunakitafuta kwa muda mrefu.
Jini Katoto, chukua kibatari.
Malkia, Jini Atibu ameanguka.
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 Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata,